Natumai umekuwa na asubuhi njema Alhamisi ya leo. Basi karibu kwa habari zetu za matukio ya Pwani. Nafahamika kama Judy Ngongodi Kiongo na mwenzangu wa ishara ni Pamela Achuola. Karibu. Familia ya Said Muhammad Abdallah kutoka eneo la Shika Adabu katika kaunti ndogo ya Likoni inaomba serikali kupitia idara ya usalama na mashirika ya kutetea haki kumtafuta mwandani wao baada ya kutoweka nyumbani mnamo Ijumaa tarehe 3 hadi leo. Kulingana na wakeze watatu ni kwamba Saidi na marafiki zake walikuwa wakielekea Kwale kwa ajili ya kuonana na mteja wa maswala ya usafirishaji wa watalii. Ridhiwani Juma na habari kamili.
Kapiga namba zake zote hazipatikani.
Ni simanzi na huzuni ndiyo iliyoshamiri kwa familia hizi kuanzia mnamo tarehe 3 ya Disemba, ambapo amani ilitoweka majumbani mwao baada ya waume zao kutoonekana kurudi majumbani licha ya kuwaaga kuwa wanaelekea eneo la Kwale.
Ametoka na rafiki yake mmoja, walituaga, walisema wanaenda Kwale kukutana na client. Baada ya hapo wakutana na jamaa mmoja mwingine, wakaenda hivyo wote watatu. Na pia ni kazini yao na ni rafiki yao pia. Tumejaribu kupiga simu zao, ziko mteja mpaka saizi. Wote watatu. Yeye ako na biashara na ndugu yake wako joint biashara, wako na kazi ya tours and travelers.
Said Mohamed Abdalla mwenye wake watatu na Omar Mohamed Mwagadimu mwenye umri wa miaka 29 na Rashid Said Simba mwenye miaka 38, wote kutoka eneo la Shikadabu, kaunti ndogo ya Likoni, ndio waliotoweka na mpaka sasa wajulikani waliko licha wake zao kupiga ripoti kituo cha Inuka. Kulingana na kaka mkubwa wa Said Mohamed, anasema kuwa walitoka na gari nyeupe yenye usajili wa nambari KCZ 907R ambayo inadaiwa kuonekana eneo la Samburu baada ya ufuatiliaji wa kimitambo, huku simu ya mmoja wa watatu hao ikibainika kuwa maeneo hayo hayo.
Hata simu na bibi yake mmoja kuwa huyo bwana hapatikani, kila akipigiwa simu hapatikani. Na waliondoka nyumbani na wakiwa na gari ya white aina ya Axle ni KCZ 907R. Hao watu wakapotea kutoka kuanzia hiyo siku, lakini cha maajabu ni gari tulipata siku ya Jumamosi, tulitrack gari tukaipata sehemu ya Samburu, imeachwa tu mahali Samburu kwa market hapo imewekwa.
Familia kwa sasa zinaomba serikali kuwatoa jamaa zao na iwapo kuna makosa wafikishwe mahakamani ili waweze kuhukumiwa kisheria.
Na serikali niregeshe bwanangu, ama aidha akae ni mzima au amekufa, yeye ndio tegemeo langu. Niko na watoto wanasoma, wengine ni wadogo, hao ndio wanategemea baba yao, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo naomba usaidizi wenu.
Sasa hivi tunaomba serikali, pengine kama ni wao wanahusika, kama kuna kosa lolote wamewazuilia, wawalete kotini, sheria ifate mkondo wake. Na kama kuna chengine chochote pia wanaweza kutuambia, tukishirikiana na shirika la Muhuri, kama tutaweza kuwapata ndugu zetu ingekuwa ni muhimu zaidi, aidha wawe hai ama maiti.
Aidha, shirika la Muhuri limetaka idara husika kuwajibika na kuweza kuwafikisha kotini watatu hao iwapo kuna makosa, huku akizidi kulaani vikali vitendo vya watu kupotea kiholela.
Tunaambiwa signal inapatikana sijui Timau, signal inapatikana sijui Chyulu Hills. It doesn't matter hata mtu amefanya uhalifu gani. The rule of law should be followed to the latter. Na serikali ya Kenya lazima iwajibike. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu, visa hivi vimekuwa vingi region yetu ya Mombasa, Likoni, Shikadabu, Kwale, yote watu wanapotezwa kiholela. Hii familia sasa wanahangaika, na tarehe 16 mwezi huu watakuwa na kesi, mmoja wao ana kesi hapa kotini, very active court case, na sasa amepotea, hata sijui wataeleza namna gani kwa magistrate. Anyway, political leadership lazima waingilie masuala haya. Religious yote ya pwani pia lazima waingilie masuala haya, sio kushughulika tu masuala ya siasa tu mambo mengine, na watu wanaumia. And we believe strongly wanaofanya mambo haya ni serikali, ni maofisa wa serikali, na kama si wao watuelezeni kina nani. Sasa familia inaghadhabika, wanaenda mochwari, wanaenda hospitali kutafuta wapendwa wao, hawapatikani. Somebody must be held responsible on this. Sisi kama Muhuri tunafuatilia kesi hii unyo unyo mpaka mwisho, na kama itabidi, we have no option but to go to court to Apply for habeas corpus.
Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.
Naomba usaidizi. Naomba msaidie. Kazi yake mwenyewe ya kubangaiza na kazi akienda iwatafuta tu riziki na watoto wake. Watoto pia ndipo washindwa kwenda skuli. Naomba.